Uhali gani mtazamaji wa Bahari Media, leo tupo kijiji cha Ngonja na hapa kunafanyika jambo moja kubwa kweli kweli ambalo wakazi wa kata ya Chawi kwa ujumla walikuwa wanalingonjea kwa hamu sana, na hapa si jambo lingine bali ni uzinduzi wa kampeni za mgombea udiwani kata ya Chawi, lakini pia atakuwepo mbunge maeneo haya.
Timu yetu ya Bahari Media walijikita moja kwa moja katika eneo la tukio ambako kulikuwa kunafanyika uzinduzi wa kampeni za mgombea ubunge pamoja na mgombea udiwani wa kata ya Chawi, na hapa mazungumzo zaidi yalikuwa yakiendelea.
Nataka tuzungumze naye moja kwa moja hapa. Mheshimiwa, habari yako mheshimiwa?
Ndio. Safi, habari ya saizi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya kuwajibika.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ndio.
Ehe, umejiandaaje na siku ya leo ufunguzi wa kampeni?
Binafsi kwanza nimshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru wale wote ambao wamekuja kunipa support katika jambo hili.
Ndio. Ndio.
Lakini kipekee nichukue fursa hii nikishukuru kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunipa nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Lakini umeniuliza kwamba umejiandaaje. Mimi naamini kwamba chama changu kimeniandaa vizuri. Kwa hiyo nasema kimeniandaa vizuri kwa sababu nina mkataba.
Ndio.
Sawa, nina mkataba wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kimsingi huu mkataba wamenipa mimi kama mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi nije ninadi sera nzuri kabambe madhubuti za Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yao kama sehemu ya mkataba, wananchi na mgombea wao, ama wananchi na Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, ambaye kimsingi nitajikita kwenye vingi vyote vilivyomo ndani ya kitabu hichi kama sehemu ya mkataba baina ya mimi na wapiga kura wangu ndani ya kata ya Chawi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo namna nilivyojipanga, maana yake nitapitia kitabu hiki ukurasa kwa ukurasa ama peji kwa peji katika kuhakikisha kwamba nawaletea maendeleo wananchi wangu wa kata ya Chawi kupitia huu mkataba.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Sasa umesema umejipanga vizuri na natumaini kwamba ndani ya kata yako pia kuna mgombea mwingine wa chama kingine. Na sasa nataka nijue nini hali ya maendeleo ya chama chako, Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Harakati ndio hizo, pilika ndio hizo, mwitikio ndio huo kama ambavyo unaweza kuona, na kwa sababu mwenyewe umefika jikoni kwenye Chama cha Mapinduzi na kijiji cha Ngonja kata ya Chawi hapa tunaita Butiama.
Ndio. Ndio.
Hatuna chama cha upinzani hata kimoja.
Hapa Ngonja panaitwa Butiama. Kwa maana hiyo hakuna chama cha upinzani ambacho kimesimama upande huu hapa, si ndio?
Yani kwa kijiji hiki hatuna mwenyekiti wa kitongoji wala wa kijiji anayetokana na chama hicho, bali tuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji na wenyeviti wa vitongoji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgombea udiwani, mimi nikutakie kila lililo jema. Natumaini na nilipoambiwa hivi ni kweli mbunge atakuwa maeneo haya?
Ni kweli mbunge atakuwa maeneo haya na muda si mrefu ataingia viwanja hivi kuja kunipa sapoti kama diwani wake, lakini kwa maana kuja kuniombea kura kama diwani wake, lakini kuja kumwombea kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye jambo lake limeshapata kwa maana ya ubariki wa wananchi. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Samia afanye summarize, lakini jambo limeisha, tunasubiri tarehe 26 tukafanye hitimisho.
Asubuhi sana.
Asubuhi sana.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chawi Mzee Nkwimbi naye alipata wasaa wa kufungua na kisha akawa na haya ya kusema naye.
Waheshimiwa wageni, karibuni sana. Naona kwenye kata ya Chawi tupo salama, na hapa tupo kwenye kampeni ya kuombea Chama cha Mapinduzi. Sote tukienda kupiga kura tumchague Mama Samia. Ngazi ya ubunge tumchague Abdalla Dadi Chikota. Ngazi ya udiwani tumchague Ismail Manzi na Mbwani. CCM oye! CCM safi!
Hatimaye muda ukafika kwa mgombea udiwani wa kata ya Chawi Ismaili Manzi na Mbwani, naye akawa na haya ya kusema.
Unajua Nimbula hapa? Mnajua Nimbula eh? Sasa ili tusiende kwenye Nimbula, udiwani leteni hapa. Najua namna ya kwanza na namna ya kufikia udiwani, lakini namna ya kuyafikia yale tunayoyahitaji, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Mimi kama niliopewa nafasi ya kupeperusha bendera ya ugombea nafasi ya udiwani kata ya Chawi kwa ridhaa yenu nyinyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama changu Chama cha Mapinduzi kimenipa mkataba huu.
Mheshimiwa aliendelea kujikita kuelezea namna gani mkataba wake na Chama cha Mapinduzi pamoja na wapiga kura, endapo kimpa ridhaa yao ya kumchagua atawafanyia nini.
Hebu nipeni hiyo ridhaa, twendeni tukaimbe na huu mkataba ambapo Chama cha Mapinduzi kimejipambanua vya kutosha.
Naye mgombea ubunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota naye akawa na haya.
Mimi niwaambie mambo matatu ambayo yapo katika kitabu hiki ambacho yatabadilisha kabisa maisha ya sisi wana Arusha chini. Jambo la kwanza ni kwamba tumefanikiwa kujenga zahanati. Ndugu yangu mwalimu pale amefafanua, mwenyekiti wa wazazi, tumejenga zahanati nyingi sana, ni bado kama kijiji kimoja au viwili katika kata hii. Sasa Mama Samia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo tumefanya, ametupa vituo vya afya vitatu kwa miaka 5 ijayo katika jimbo letu. Na jimbo letu sasa hivi tuna vituo vya afya vitano na cha sita tunajenga pale kwenye kongani ya korosho pale Maranje, lakini ametupa vituo vitatu vya afya. Vituo hivi tutajenga wapi? Tutajenga na Mtumbuka, tutajenga Mnima na kituo kingine tutajenga kata ya Chawi. Hebu tumpigie makofi Mama Samia. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa utatu wetu wote watatu, Mama Samia, mimi Chikota na Unambwani, basi kwa heshima na taadhima naomba kura zenu.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Asanteni kwa kunisikiliza.